Of course nilikuwa kwenye ndoto zangu, alafu ni kitu ambacho nilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo na haiko official mimi na Ray kwamba ni mke na mume tumezaa. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo vya future, lazima kwanza ufanye vitu ambavyo ni maamuzi magumu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa ambayo ilinifanya nisimshirikishe. Kwa hiyo hata hivyo pia nilijenga siri siri. Yaani baada ya kulipuka yani ndio hivyo, lakini kiukweli mimi sikutaka, yani nilitaka nisipo mimi na yeye tujenge ya kwetu. Alafu hii ni ya mimi kama mimi. Yes.
Nafikiri kwa zaidi ya miaka isiyopungua 10 mmekuwa pamoja.
Yeah.
Na ukisema siri na mkiwa wenza, yani sikusikia hata siku moja ulikuwa una fundi anakupigia ama ni siri ya namna gani na umetumia muda gani kujenga mpaka kufikia hatua hii?
Sasa hivi ni miwili na nusu na karibia mitatu, lakini pia mpaka naamua kufanya maamuzi ni kwamba nilishamwambia tujenge, tujenge, tujenge. Sasa unajua kama vile mtu anambia nioe, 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 umenielewa? Alafu mtu bado bado bado. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikafika hatua mimi niko hivyo. Kwa sababu hata unavyoona kwenye kampuni niliamua kufungua kampuni yangu kwa sababu yani kuna vitu ukiomba muda mrefu ukiona havendi inabidi uende wewe. Yani ukiona unamshika mkono mtu twende, hataki muende. Kwa hiyo inabidi uende wewe mwenyewe kwanza. Alafu tutaendelea huko mbele. Yes, kwa
Baada ya zile picha na video kutoka za lile jengo, kuna tetesi ya kwamba Chuchu anajengewa na kigogo mmoja mzito sana serikalini, na ndio maana tunamuona kila siku kwenye makampeni na mikutano. Hizo stories zina ukweli kiasi gani?
hazina ukweli wowote. Nadhani zingekuwa kuna mtu yupo behind vingejulikana tu. Hamna ukweli wowote. Hamna ukweli wowote, ushuhuda upo. Mnaweza mkaenda hata pale Ligae mkaona kabisa kila kitu. Nadhani vitu vyangu vipo, tangia naanza mimi mwenyewe, na hata nikiwa nikienda sasa nitaenda mimi mwenyewe pamoja na ndugu yangu na dada yangu anaitwa Mariam na ndugu yangu Shemsa ndio alikuwa anashinda nao. Kwa hiyo na anko wangu. Kiukweli hamna.
Imekuwa inakukera kwa sababu kuna kipindi hapa Ray alikuwa anasema anakaa kwa mama yake, nyumba ya kwao. Wewe kama mzazi mwenzake ambaye pia ni baba mtoto wako, kukera kusemwa yeye anakaa huko na labda na yeye mwenyewe alishakwambia labda na mikakati ya kujenga, labda ndio maana hajataka kushare na wewe kwenye ujenzi.
Of course, ukiwa kama mwanafamilia, kwa sababu mimi naitwa Shonga damu, lazima ujisikie vibaya. Mtu yote lazima ujisikie vibaya, yani hivyo. Lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu yule hajaoa. Yaani sasa na mimi hivi tunavyofanya kuishi wote ni kitu ambacho yani kwa watu pamoja sio official, pia sio kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni dunia tu na udigitali sijui hivyo. Lakini kwa hiyo kuna upande pia ni sawa kwa sababu bado hajatoka kwenye mikono ya mamake. Umeelewa? Akishaoa kwamba huyu bwana ameoa rasmi, ni sawa, maisha mengine anaweza kaenda, lakini future ya kujenga mimi na yeye ipo, na ikifikia hatua kama atapitia Ligae pia mtajua. Ila mambo yapo, lakini siko tayari kuyaongea kwa sasa kwa sababu ni ya kifamilia zaidi.
Na ukisema maana hiyo ina maana uaga akitoka kwao anakuja kwako ama imekaaje? Yaani huwa anaishi wapi?
No comment. Hiyo no comment.
Na kwa maelezo yako status yenu ikoje sasa hivi? Ni bado mna mahusiano licha ya kwamba ni baba mtoto wako, yani wazazi, ila mna kwenye mahusiano ya kimapenzi bado mnaendelea kuwa pamoja ama mmebaki tu kwa wazazi?
Mimi mwenyewe sijielewi. Akhira natafutwa dunia. Kwa hiyo nipo hapa katikati, yani kwa Mungu sipo chini, nipo hapa. Kwa hiyo
Kuna vitu uliposti na kuposti huwa jeusi. Ilishtua sana, hata mimi nilikutafuta sana, nataka kupata ufafanuzi. Ungeweza kutusaidia siku ya leo ambayo Ligae wanakutambulisha, ile ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa kuna kitu unapitia, ilikuwa ni mambo ya tamthilia kama ambavyo na Ray.
Hata kabla ya kujibu kuongezea hapo kwenye nguo jeusi, juzi pia ameposti post ambayo inaashiria kwamba ni kama ameumizwa, kwa hiyo anajiweka sawa sasa. Alimwamini mtu akamuumiza.
Na sisi mtu tunayemjua ni Ray.
Unajua leo ni press yangu, kwa hiyo nashindwa kusema no comment, no comment, no comment. Lakini niseme tu mahusiano na mambo mengi sana. Hamna siku zote ambazo zitakuwa za furaha. Hamna siku zote utakuwa mnacheka, hamna siku zote hivi, lakini pia kuna muda unafika kama binadamu, unajua kuna kitu unasema sijui nyongo, kuna kitu fulani kinapanda kama kichungu kile. Kwa hiyo kikifika hivyo, yani mimi niliamka tu nikajikuta na hiyo mood. Niliona mwenzangu ana mood nzuri ya kuandika kwamba sio kwa mwanamke wa kufanyaje, wa kuoa. Nikasema oh, okay, kuna kitu ka clean. Nikasema
Na hapo mmeamka chumba kimoja.
sasa hiyo haikuhusu. Hiyo si hiyo. Sikio nilivyoamka hiyo sijui. Hiyo no comment. Lakini nilipoona vile nikashtuka nikasema okay. Basi acha ni kwamba na mimi acha ni mimi nidhihirishe kwamba haya mahusiano sasa hivi mimi, kwa sababu nikikutana na wenyewe mnaniuliza maswali ya Ray, Ray, future, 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 umenielewa? Sasa Kama mume wako ameandika vile, baba mtoto wako ameandika vile, future ameandika vile, wewe utafanya nini? Kwa hiyo nikaona tu na mimi nikawa na mood, nikajikuta tu nimepost ile nime hivyo.
Okay, wewe una asili ya Tanga na nilisikia minong'ono, nauliza vitu ambavyo navisikia, kwa hiyo ukitufafanulia inasaidia kwamba Chuchu bana ndo anamng'ang'ania Ray, Chuchu kaenda kumtengeneza Ray Tanga, Ray haendi kokote, Chuchu anafanya hivi.
Yes.
Labda unaweza kutusaidia, yeye ana ukweli?
Jamani, hizo ni enzi za mababu. Na kama hiyo ipo mimi ningekuwa nishaolewa kwa sababu almost miaka kama 10 na karibia kuna 5 16. Kwa hiyo kama ingekuwa hivyo kweli vipo visingefika hata hiyo miaka yote. Kwa hiyo mimi naamini tu Mwenyezi Mungu akipenda na kama ameniandikia, no matter tutapitia nini, tutazunguruka tutarudi kwenye nukta, yani hivyo. Lakini naamini kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, siamini kwenye upande huo mimi kama Chuchu Hansy. Yes. Na kama mapenzi, kila mwanamke anajua mapenzi, nategemea tu kopi zenu mmekopi vipi.
Okay,
Yaani watu waondoe utandawazi kusema sijui nini, sijui mtu wa Tanga. Siku hizi hata watu wa bara pia nao wako vizuri.
Vido, swali moja la mwisho.
namalizia mawili tu ya mwisho, samahani.
Vido maliza na malizia na swali la kuhusu Ligae Hardware Company. Baada ya Vido nitaruhusu swali moja la mwisho linalohusiana na Ligae Hardware.
Kwa kweli.
Sawa, mawili ya kwangu, mawili ya mwisho, moja wapo ni natamani nifahamu kwa ile situation na hichi ulichokiongea, kwa sababu kinaenda kuishi. Akitokea mwanaume ambaye yuko tayari kumuoa Chuchu Hansy na Chuchu Hansy akavutiwa naye, yuko tayari kuolewa, anaweza kaondoka na tukaacha kusikia habari ya Ray na Chuchu.
Kiukweli siamini mwanamume kwa sasa kwa sababu ile nyumba yenyewe ilivyoachiliwa. Kwa hiyo sitojua mtu anakuja kwa mapenzi au kwa nini. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Yaani nibaki tu hapa kwanza tucheze rede kwanza na baba watoto.
Na unaogopa mtu atakuja kurudi.
Yaani hapana, kwa sasa hivi hapana.
Na kuongezea hapo, umevaa pete mkono wa kushoto. Ni vipi? Ni uchumba ama ni ndoa?
Hapana, fashion tu.
Fashion.
Hebu tuione hivi.
Hapana, ni fashion tu jamani, ni pete fashion tu.
Okay,
Ni pete ya nyota yangu. Yes.
nikimaliza la mwisho, nimefurahi kuwaona familia yako, ndugu zako.
Yeah.
Nilikuwa natamani ungewaelezea kidogo ni utaratibu wenu kwamba mmoja akipata dili mnasapotiana wote, ama na wao pia wanaweza wakawa wanahusika kwenye Ligae hapo mambo ya kugunduliza ama vipi?
Yeah, sisi huwa ndo hivyo tu, huwa tunasapotiana. Mwenzetu tunapopata jambo jema kama unavyoona kupitia maongeo na mwanao. Yes. Lakini pia katika hili dili mimi kama balozi nilihakikisha lazima niwe na wanawake wenzangu kwa sababu kama ukiangalia hata sisi kwenye timu yetu wanawake ni wengi sana. Kwa nini stop opportunity kwa watu? Kwa sababu nia ni kwamba wenzangu nao wafike, yani twende wote, yani safari tunaenda wote. No matter itakuwa nyumba ya chini, ya juu, ya katikati hivyo. Kwa hiyo hawa ni timu moja hapo pia Mungu akijalia nadhani mtaiona tu sana kwenye vitu vingi sana kupitia Ligae Hardware.
Ligae tunazindua lini nyumba ya Ligae?
Tumeshaingia kwa mzungu kumbuka. Kwa hiyo hebu tuombe Mungu, lakini Mungu akijalia target ni mwaka huu. Yes.
Asante.
Sure.
Swali la mwisho kuhusiana na Ligae Hardware Company.
Swali la mwisho hapo, yeah.
La mwisho.
Umesema brother hapo amesema kwamba nyumba ina asilimia kama 70 hivi na umesema bado kama mwaka mmoja hivi mzindue. Upo tayari kumvuta Ray kuishi naye kwenye nyumba yako pamoja?
So mtoto wangu nitampa nani sasa? Ataingia tu, hata nisipotaka ataingia tu. Sina mtoto wake jamani. Na huwezi jua, aweza kaamka akafuta ile caption pale.
Naweza nikapata bonus ya swali nje ya Ligae, bonus kidogo tu.
Jamani, hapana, mambo ni mengi, maswali yametosha.
Kidogo tu. Asha. Kidogo tu.
Mwacha malizie.
Sababu yani
Maana kule tena nimesema swali la mwisho tena jamani, ila sisi Waswahili.
mimi nahisi labda kitu ambacho kinafanya pengine msioane labda ni masuala ya kidini, ama pengine wewe utakubadilisha dini au nini.
Of course. Tatizo kubwa sana. Ni tatizo.
Nimesikia issue ni dini jamani. Dini.
Issue ni dini.
Yaani hilo la kwanza, ni tatizo ambalo la kwanza.
Na lingine,
Mtajua baadaye.
Kwa nini usimfuate yeye kwenye imani yake? Kwa sababu mwanamke ana dini anasema.
Hebu tuangalie huu mwaka kwanza. Tujenge kwanza tumalize nyumba kaka. Mama nataka mnibane, sisi tumalize kwanza mjengo.
okay, pengine swala la kuoana linakuwa gumu sana. Pengine mna mpango wa kupata mtoto wa pili pamoja?
Sasa.
Naomba liwe la mwisho hilo, sitaruhusu swali lingine.
Akiwa official. Mungu akijalia akiwa official. Yaani akishakuwa official kwamba yeye ni official kabisa.
Nashukuru sana, nimefunga uwanja wa maswali, maana niliruhusu maswali 10 lakini
Carrymastory.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya. Kila